Hello Tanzania, Dar es Salaam, Afrika Mashariki na Kati. Karibuni sana Mpenja TV tuzungumze michezo kwenye kile ambacho wanatamani kufahamu. Ni kushukuru wewe ambao unatufuatilia uliopo ndani na nje ya Jamhuri tukufu ya Muungano wa Tanzania. Ungana na mimi sasa mpaka pale ambapo tunakwenda kufika tamati ya mahojiano haya. Leo nina exclusive interview na Vice President wa Young Africans Arafat Haji. Kuna mengi tunakwenda kuyazungumza hapa kuhusu mchezo wa Jumamosi, yani kesho, kwenye dimba la Benjamin Mkapa, Yanga dhidi ya MC Alger kutoka Algeria. Endapo zitafanikiwa kupatikana alama tatu tu, Young Africans wanapata nafasi ya kwenda robo finali ya michuano ya ligi ya mabingwa Afrika. Hii ni ndoto ya mashabiki wa Young Africans, ndoto ya viongozi, na wengi wanafuatilia mpira kwa Tanzania wanajua ni kwa kiasi gani Young Africans inatamani kuingia robo finali ya michuano hiyo na kufanya vizuri zaidi kwenye hatua zinazofuata. Kuna vingi tunavyozungumza hapa na makamu wa rais, karibu sana. Naitwa Diego, picha ni ya Wilvin Trend. Hii ni Mpenja TV, tunazungumza michezo. Karibu tusawajike sote sasa mpaka atakapofika tamati. Vice, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam Diego, habari zako, habari za siku?
Salama, mimi niko salama, sijui wewe.
Salama kabisa, karibu.
Asante sana. Nimefika ofisini kwanza nilisahau mwanzo kukuambia. Sasa hivi ngoja nikwambie tena. Hongera kwa hichi ambacho nimekukuta hapa.
Asante. Asante sana Diego.
Sawa. Vice, nafikiri tuanze moja kwa moja kuhusu mchezo wa kesho. Endapo mtafanikiwa kupata alama tatu kwenye mchezo huo, kuna uwezekano ama ni 100% mnakwenda robo finali ya michuano ya ligi ya mabingwa Afrika. Hii inaongeza umuhimu wa mchezo, inaongeza chachu yenyewe kutaka alama tatu na ugumu wa mchezo.
Mchezo wetu wa kesho ndio mchezo wa mwisho kwenye hatua hizi za makundi, lakini mchezo ambao ndio utaamua sisi kuendelea ama kutoendelea kwa hatua zinazofuata za robo fainali, japo matarajio yetu ni kupata ushindi na kuweza kuendelea hatua inayofuata ya robo fainali.
Kabisa.
Ikumbukwe msimu uliopita pia tumecheza robo fainali, bado tunatamani na msimu huu pia tuende hatua ya robo fainali. Ni mchezo mgumu, ni mchezo ambao umejaa mengi, ni mchezo ambao timu zote mbili bado zina nafasi ya kuweza kusonga mbele. Tuna advantage ya kwamba tuko nyumbani, tuko Tanzania, tuko kwenye ardhi ya Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, ambayo yeye na Mzee Karume ndio wameiasisi na sasa hivi ikiwa inasimamiwa na mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan.
Sahihi.
Ni nyumbani. Watanzania naamini watajaa kesho kuhakikisha wako nyuma ya timu yao katika kutafuta ushindi, lakini ushindi wa kesho una maana kubwa sana kwa klabu yetu ya Young Africans. Ni zaidi ya ushindi wa kwenda hatua robo finali. Ni ushindi ambao pia unaweza ukatusogeza hadi nafasi ya 5 kwa klabu bora Afrika kwa zile alama ambazo CAF huwa wanazitoa.
Kabisa.
Kwa hiyo ni mchezo muhimu sana na wachezaji wetu tunaamini wameshajiandaa, wanatambua umuhimu wa mchezo huu. Na sisi kama viongozi tuko tayari kuhakikisha tunapambana nao. Vile vile naamini na wanachama wetu nao wako tayari kupambana kesho kuona tunavuka hatua hii.
Umezungumza kuhusu kusogea nafasi ya 5 ya ubora kwenye vilabu barani Afrika kwa mujibu wa CAF, endapo mtafanikiwa kukusanya alama tatu za mchezo wa kesho. Hii nayo inazidisha ugumu wa mchezo, kwamba mnakwenda kwenye mchezo mkiwa mna malengo zaidi ya moja.
Lengo letu namba 1 kesho ama lengo pekee kesho ni kuhakikisha tunavuka hatua ya kwenda robo finali. Haya mengine yapo, lakini lengo kubwa na namba 1 na la pekee kwa kesho ni kwenda hatua ya robo finali.
Sawa sawa. Mchezo wa kwanza dhidi ya hawa MC Alger mlipoteza Algeria kule. Kesho unawatoaje hofu mashabiki na wanachama wa Young Africans kwamba kuna uwezekano wenyewe kuchukua alama tatu?
Diego, kama utakumbuka, mimi na yeye mara ya mwisho tumekutana hapa. Kwa bahati nzuri tulikutana baada ya mchezo.
Yeah.
Leo tunakutana kabla ya mchezo.
Kabla mchezo. Yeah.
Nazungumza hilo kwa maana nikitaka kuwaeleza wana Yanga kwamba siku hiyo baada ya huo mchezo ulikuwa ni mchezo na CR Belouizdad. Mchezo ambao ushindi wa goli zaidi ya 4 ama 4 ndio ungeweza kutupeleka hatua inayofuata. Msimu huu hatukuanza vizuri, lakini bado tuko vizuri na tuna nafasi nzuri ya kuweza kusonga mbele. Na bahati nzuri mechi yetu ya kesho hatuhitaji magoli, tunahitaji alama 3.
Okay.
Kama tuliweza kuvuka kwa kutafuta idadi ya magoli na alama tatu, kesho tunahitaji ushindi. Mimi naamini tuko tayari, na ndio maana nimekuwa natumia kila nafasi ninayoipata kuwaita wanayanga kesho waje tushangilie kwa pamoja kile ambacho tutaenda kukifanya pale uwanja wa Benjamin William Mkapa.
Sawa. Msimu unavyoanza, management mnajiwekea malengo yenu. Msimu haujaisha wa mashindano mpaka sasa. Kuna ligi kuu, kuna kombe la FA kwa hapa Tanzania na mna ligi ya mabingwa ambayo mnashiriki, ambayo kesho mnakwenda kutafuta nafasi ya kwenda robo finali. Mpaka sasa mpo kwenye malengo ambayo mliyapanga tangu msimu unavyoanza?
Bahati nzuri ni kwamba mpaka tulipofika hapa sasa hivi bado tuko kwenye mstari wa kuyaendea na kuyatimiza malengo yetu mengi ambayo tulijipangia. Tulikuwa tuna lengo la kutetea ubingwa wa ligi kuu ambao sisi ndio tunaushikilia kwa mara tatu mfululizo. Ligi imesimama, lakini tuko nafasi nzuri na bado michezo ipo ya kutosha kabla ya msimu kutamatika. Kombe la FA nalo linaanza tarehe 25 ya mwezi huu. Tutaanza mchezo wetu wa kwanza na sisi tunaanza kutetea ubingwa wetu. Kwa hiyo malengo yetu nayo ya kombe hilo yanaendelea, lakini Jumamosi ya kesho tuna mchezo. Malengo yetu ilikuwa ni kuendelea kufuzu katika hatua za makundi, tayari tupo makundi. Lakini tunataka tuone kwamba tunasogea zaidi ya hatua ya makundi. Mchezo wa kesho utatupa mwanga wa kwamba tumevuka zaidi ya malengo ambayo tulikuwa tumejiwekea.
Mnajivunia kiasi gani kuwa na uwezo wa kuvuka zaidi ya malengo ambayo mnayapanga msimu unapoanza?
Ni jambo la kawaida kwa binadamu kwamba umeweka malengo yako, kwanza unataka uyatimize, lakini ukiyavuka inakupa hamasa na nguvu zaidi, lakini inakupa matamanio mapya ya kwamba kama nimeweza kufanya hili naweza kufanya makubwa zaidi, na ndio kinachotusukuma zaidi. Tumekuwa tukihakikisha tunafanya makubwa, tumekuwa tukihakikisha wanayanga wanapata kilicho bora, na sisi malengo yetu ni kuona kwamba kila msimu wanayanga wanapata kizuri na kilicho bora zaidi.
Sawa sawa. Kama kumbukumbu zangu zimekaa sawa, dirisha hili dogo limeshafungwa Januari 15. Mpaka sasa mmeingiza wachezaji wawili tu dirisha dogo, Israel Mwenda na Jonathan Ikangalombo. Dirisha hili mmelitumia kwa ajili ya kuboresha kikosi kwa asilimia gani, ama dirisha hili mmelitumia kwa ajili ya kufanya replacement ya baadhi ya wachezaji?
Tumelitumia dirisha hili ikiwa ni sehemu ya kuboresha kikosi chetu. Tulianza tukiwa tuna malengo kama nilivyotangulia kusema, na malengo hayo yaweze kutimia ni lazima uwe na kikosi kizuri kikubwa, lakini kenye wachezaji ambao watakupa kile ambacho unakitaka. Tumetumia miezi mitatu hii ya kwanza baada ya ligi kuanza kuassess na kuona tunaweza kufika mwisho kwa tulichonacho ama tuboreshe. Na ndio maana tukafikia maamuzi ya kwamba kuna namna inabidi lazima tuongeze nguvu kwenye kikosi chetu. Dirisha limeshafungwa tayari, tumeshakamilisha sisi wachezaji wetu wote ambao tulitaka waje kwa ajili ya kuongeza nguvu katika kikosi chetu, lakini kwa mipango yetu ya baadaye pia.
Ukizungumza na coach Sida anazungumza nini kwenye huduma ambayo mnampatia?
Mwalimu wetu amekuja akiwa anajua anakuja timu ya aina gani na alichokitarajia anakifurahia, anachokitaka. Sisi kama viongozi wa club tumekuwa tukimuunga mkono, tumekuwa tukiwa naye bega kwa bega katika kuhakikisha furaha inazidi kutamalaki na furaha inazidi kupatikana kwa Watanzania. Mwalimu kwa ujumla anaridhishwa, na ndio maana tumeona mabadiliko makubwa sana katika timu yetu. Wananchi msimu huu walikwisha anza kutozoea tena kupata idadi kubwa ya magoli. Mechi za hivi karibuni tumeanza kurudi kule ambako wanayanga walikwisha kuwa wamekuzoea, na naona mwanga ni mzuri na mkubwa zaidi ya yale mazuri ambayo yapo bado hawajayaona wanayanga.
Tukibaki hapo kwa wachezaji, Vice President, kuna ambao wanazungumza kwamba Young Africans ikimtaka mchezaji yoyote anaweza kumpata. Nguvu hiyo kwa asilimia ngapi unaiona Young Africans inayo?
Bahati nzuri ni kwamba nguvu hiyo inatokana pia na mafanikio ambayo klabu yetu imekuwa ikiyapata katika misimu ya hivi karibuni, lakini mwelekeo pia wa klabu yetu inakoelekea, kila mtu amekuwa akiona, sio tu kwa wachezaji.
Okay.
Tumeona vilabu vingi sasa hivi vya ukanda huu wa Afrika Mashariki na Kati vikija kujifunza Young Africans.
Yeah, tumeona mifano mingi ishakuja.
Tumeona Mazembe amekuja, tumeona Leopard kutoka Kenya, tumeona Gor Mahia wamekuja, tumeona kuna timu kutoka Botswana zimekuja, kuna watu kutoka Zambia wamekuja kutaka kuelewa nini tunafanya sisi Young Africans.
Mazembe.
Wiki kadhaa zilizopita nilikuwa kwenye mafunzo yangu ya FIFA. Nimekutana na watendaji wengine katika vilabu barani Afrika. Wengi wamekuwa wakitamani kuja Tanzania kujifunza nini tunakifanya sahihi. Nilikuwa na watu wa Ethiopia wanasema wanatamani na wao waje kwetu Yanga waone kile ambacho tunakifanya. Watu wa St. George ya Ethiopia tulikutana kwenye mafunzo ya FIFA. Nilikutana na mtu wa technical director kutoka Federation ya Cameroon, naye anasema anatamani aje Tanzania aone kitu gani tunakifanya. Kwa sio tu nguvu ya maneno, ni nguvu ya mafanikio ambayo Yanga imekuwa ikiyapata, lakini utofauti ambao unaonekana katika uendeshaji wa klabu yetu na vilabu vingine Tanzania na Afrika. Lakini sisi tunapenda vizuri.
Yeah.
Tukikiona kuna kitu kizuri na kina manufaa kwa klabu yetu, kwa nini kisiletwe Young Africans?
Kabisa.
Kwa hiyo kila ambacho tunaona kinaleta manufaa na faida kwa klabu yetu, tutakichukua tukilete, ili kiweze kuwapa burudani zaidi wananchi.
Sawa. Kuna hili ambalo linazungumzwa sana kama sehemu ya maoni kuhusu kikosi chenu. Ukisikia mdau yoyote anatoa maoni kwamba kikosi cha Young Africans kina idadi ya wachezaji wengi ambao wana umri mkubwa, yaani hamwezi kuwatumia kwa takriban misimu minne inayofuata kutokea sasa au misimu mitatu. Unafikiria nini?
Mimi sijajua watu wanaangalia takwimu hizo kutokea kwenye engo ipi, na ndio uzuri wa numbers. Numbers kila mtu anaweza akazitafsiri anavyoelewa. Sisi tuna wachezaji wengi zaidi ambao umri wao uko katika brackets tofauti.
Wamepishana pishana.
Ndio lazima uwe na kikosi ambacho kina umri tofauti ili kuchanganya vijana waliokushafika katikati na wale wazoefu zaidi ili kuweza kupata combination nzuri katika squad. Kuna muda unahitaji leaders kwenye team na experience, exposure ina faida zake.
Experience pia.
Kwa hiyo ukiwaangalia unaweza kusema kwamba hatuwezi kuwatumia, lakini tuna kikosi ambacho kina umri mzuri kabisa. Bahati mbaya sina kwa haraka sababu sina ile average age, lakini average age ya klabu yetu haijazidi miaka 27.
Okay.
Na kwa mchezaji wa mpira miaka 27 ndio kama anaanza ili uweze kupata mafanikio makubwa kwa level hizi kubwa.
Bado bado.
Kwa hiyo tuna kikosi ambacho tunaweza kwenda mbali. Tuna wachezaji wachanga, tuna Abu Talib Msheri, goalkeeper mzuri, ana potential, Kibwana Nkane, tuna Shehan, Dickson Job, Baka, hawa wote umri wao ni mzuri. Tuna vijana wengine pia tunawakuza katika system yetu ya vijana. Tuna vijana ambao tumewapeleka kwa mkopo Wakiso Giant Uganda wawili. Kwa utaona ni namna gani tumejipanga kuona kwamba tunatengeneza Yanga ya leo, Yanga ya kesho na Yanga ya baadaye.
Kabisa.
Lakini pia tumekuwa actively involved katika kuscout. Miezi kadhaa iliyopita tulikuwa Kuwa na partnership ambayo bado inaendelea na wenzetu kufanya scouting ya vijana, na tumepata orodha nzuri tu ya vijana ambao bado tunaendelea kuangalia kwa ajili ya matumizi ya klabu yetu, lakini ikiwezekana kulisaidia taifa kuwasogeza mbele.
Ya, nakumbuka hiyo. Vice, mmekuwa wagumu sana sokoni, nikimaanisha kwenye kuuza bidhaa zenu kwa wachezaji mnaowamiliki. Kuna mifano kadhaa iko mezani. Clement Mzize ambaye kuna timu kubwa kama Wydad zimeshawahi kuattempt zaidi ya mara moja kumtaka, Ibrahim Bacca, Stephane Aziz Ki ambaye msimu huu ulivyokuwa unaanza mlitumia nguvu kubwa sana kumbakisha kwenye club. Kwa nini hampo tayari kufanya biashara ya wachezaji kama hao hususan kwenye upande wa maslahi kwa ofa ambazo zinakuja mezani kwenu?
Kwanza sisi tunatengeneza thamani, thamani ya kwetu wenyewe kama club, lakini thamani za wachezaji wetu. Sisi hatuko tayari kuwa sehemu ya kuwatoa wachezaji wetu kwa thamani ya chini tofauti na kile ambacho klabu inastahili, lakini wachezaji wenyewe wanastahili. Tumefika level ya kwamba na sisi tuna uwezo wa kushindana na vilabu vikubwa kwenye kuhudumia wachezaji, lakini pia tumekwisha anza kutoka kwenye zile zama za kutegea free agents. Kwa tunawekeza, sisi tumeshavuka.
Mmetoka hapo eh?
Tunawekeza. Kwa unapowekeza unatarajia na wewe upate return ya zaidi ya kile ambacho umekiwekeza.
Okay.
Bahati mbaya sana ni kwamba bado wanaotamani kupata wachezaji kutoka kwetu wanaamini kwamba Yanga ni klabu ambayo unaweza kuleta chochote ukaweza kupata mchezaji, lakini ni tofauti na uhalisia ulivyo. Yanga ni klabu kubwa sana, ni klabu ambayo ina uwezo wa kutafuta mchezaji popote Afrika sasa hivi, lakini wachezaji wengi wanatamani kuja Yanga sasa hivi kwa sababu ya mafanikio ambayo yapo, na mafanikio haya ndio thamani yenyewe ambayo tunaitengeneza ya klabu yetu. Ukumbuke tuko kwenye safari baada ya mabadiliko, na moja ya malengo yetu katika mabadiliko haya ni kuhakikisha tunatengeneza thamani halisi na sahihi ya klabu yetu, na wachezaji ni moja kati ya mali ambazo zinakwenda kuonesha thamani halisi ya klabu yetu.
Kabisa.
Kwa hatuwezi tu kila mtu ambaye anatamani kumuona mchezaji wetu anaweza kwenda kwake akatuletea ofa yoyote. We will only sell at the right price.
Okay.
Only at the right price.
Sawa sawa. Kwa mfano ikija ofa ya 3 billion kwa mchezaji mmoja wa Young Africans, depend na mchezaji mwenyewe ama inakuwa?
Itategemea na mchezaji mwenyewe, itategemea ni mchezaji gani ambaye wanamsema, lakini tuna price list yetu na sisi.
Okay. Price ya Clement sasa hivi ni how much?
Clement ni lulu. Unajua Clement sio tu kwenye price na sio tu Afrika. Dunia ina uhaba wa strikers.
Yeah, sure. Sure.
Na Clement ni adimu sana duniani.
Kabisa.
Kwa hiyo lazima awe na thamani inayoendana na uadimu wake. Unaelewa wewe almasi au dhahabu zilivyoadimu kuzipata, lazima ukazitafute mbali sana.
Kabisa. Uchimbe sana chini.
Na ukishaipata thamani yake inakuwa kubwa. Ndio Clement. Clement ni bidhaa adimu duniani, sio Tanzania, sio Afrika. Dunia nzima ina uhaba wa strikers sasa hivi. Clement anakupa vitu vingi sana, kwa hiyo bei yake ni imechangamka na wajipange.
Imechangamka. Okay.
Sisi tuna uwezo wa kuendelea kubakia na Clement na tukampa ambacho kitamfurahisha yeye, kikawafurahisha wanayanga na Watanzania pia.
Sawa. Umeshawahi kufikiria kuhusu kutoa ligi ya mabingwa Afrika? Ondolea mbali nafasi yenu ya kufuzu robo finali msimu huu, endapo mtafanikiwa kuchukua alama 3 kesho. Umeshawahi kufikiri kuhusu kutoa hilo kombe? Wewe kama vice president.
Msimu uliopita watu wengi hawakuamini. Nilisema sisi tungecheza fainali, na mimi nilikuwa naamini tuna uwezo wa kucheza fainali kama sio kwa kile ambacho kilitokea. Bado nina ndoto hiyo. Ninaamini ndani ya miaka ya hivi karibuni sisi uwezo wa kufika fainali tena katika mashindano haya ya Afrika. Tushacheza kombe la shirikisho, sasa hivi tunataka tuendelee kubakia katika Kombe la Klabu Bingwa Afrika. Malengo ya timu yoyote ya kushindana ni kufika mwisho, sio kutoka katikati.
Yeah.
Sisi malengo yetu ni kufika mwisho, pamoja na kwamba yana hatua za namna ya kupafikia hapo mwisho. Naamini kwa tunavyoendelea, muda sio mrefu tutaweza kuiona ndoto yetu hii ikiwa na uhalisia na kuweka record katika taifa hili la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Ukiwekewa makombe haya mawili, ni lipi ambalo ukiambiwa uchague moja utachukua? Ligi kuu ama ligi ya mabingwa Afrika?
Ligi kuu la kwetu,
Hilo mmezoea kuchukua.
hilo la kwetu tumelizoea. Watakao kuwa wanakuja tutashindana nao tu, lakini sisi tumeshalizoea, ni la kwetu, liko katika himaya yetu ya kuweza kuliendelea kulitetea na tunaamini tutaweza kulitetea. Malengo yetu ni kuendelea kulitetea hilo, lakini tukiwa tunaendelea kupambana, tukifika hatua ya fainali ya kombe la klabu bingwa, basi tumeshapata uzoefu, tumeshajifunza, tumecheza fainali ya shirikisho, tunaelewa nini kinahitajika, tunaelewa ni namna gani mashindano haya yalivyo makubwa kila unavyokwenda mbele.
Kabisa.
Tuna wachezaji ambao wameshaonja ladha ya maumivu ya kupoteza kombe siku ya mchezo. Naamini tutakapofika hapo basi watajua kwamba kuna umuhimu wa namna gani wa sisi kwenda kujipanga kuhakikisha tunabeba. Mungu mimi naamini atajalia insha Allah, tutaweza kuyatimiza malengo hayo ya kufika hatua hizo.
Umekuwa mzuri sana kutabiri hivi karibuni. Uliwahi kutabiri kuhusu fainali ya shirikisho mkafanikiwa kwenda. Msimu uliopita pia ulitabiri kuhusu fainali lakini mambo hayakwenda sawa. Waga hizi zinakujia ama ni mapenzi na club?
Ni kwa sababu na kuwa na tulia na kuangalia maandalizi yetu, na kuwa natulia kukaa na baadhi ya wachezaji wetu tukazungumza, lakini huwa na soma energy ya wachezaji wangu. Huwa na waona kabisa kwamba kuna kitu tunakitafuta, na nikisha waona katika mood hiyo nakuwa najua wapi wanaweza kufika. Ni wachezaji ambao wanajielewa, ni wachezaji ambao wana kiu ya mafanikio, na ndio maana mimi msimu uliopita kama sicho ambacho kilitokea kwa namna ya kilivyotokea, hakukuwa na doubt yoyote, tungeweza kutimiza lile. Lakini mpira ni mchezo wa wazi. Nimekuwa pia niki exchange na wadau wengine katika mchezo huu nje ya Afrika. Wanapotuangalia sisi, wanaangalia na timu zingine, huwa wanaona ubora wetu ulipo. Kwa katika mazungumzo yetu huwa tunabadilishana na kubishana, mwisho tunakubaliana kwamba hili linawezekana. Mimi bado naamini Yanga hii kucheza fainali ya kombe la klabu bingwa bado
Sawa sawa. Inawezekana.
inawezekana inshallah.
Amina, inshallah Mungu awasaidie. Vice, waite mashabiki wa Young Africans kesho.
Mashabiki wa, naomba niseme kwamba ni mashabiki wenzangu, wapenzi na wanachama wenzangu wa klabu ya Young Africans. Kesho tuna jambo kubwa, tuna jambo ambalo linakwenda kuamua mustakabali wa timu yetu kwa msimu huu wa mashindano haya ya klabu bingwa ya Afrika. Hakuna kubwa ambalo kwa pamoja litatushinda. Hakuna mlima ambao tukiwa kama timu ya pamoja utatushinda kupanda. Kesho kwa wingi wetu tukijaa katika uwanja wa Benjamin William Mkapa, dakika 90 tukahakikisha tunazishangilia kwa nderemo, vifijo na kelele za kuwapa nguvu wachezaji wetu. Hakuna sababu kwa nini tusiendelee hatua inayofuata. Mtanzania popote ulipo katika mipaka ya jamhuri hii, ukiwa unaweza kusogea uwanja wa Benjamin William Mkapa, fanya jitihada uweze kufika katika uwanja huu. Lakini Mtanzania ambaye atakuwa yuko nje ya mipaka ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, naye sala, dua na maombi yake ayaelekeze kwa klabu yake Young Africans tuweze kufanikiwa. Na wale wote ambao watakuwa wametega masikio yao katika radio kusikiliza mchezo huu, ama wale ambao watakuwa wako katika maeneo mbalimbali wakiuangalia live, na wao sala na maombi yao yaelekezwe katika kuiombea klabu yetu. Tuhakikishe kesho Benjamin Mkapa ina nderema, inajaa rangi ya kijani na njano, ikihanikizwa na ile rangi yetu nyingine nyeusi, ili kuweza kuvuka hatua hii kwa kuwapa nguvu wachezaji wetu, lakini dakika 90 tushangilie kwa pamoja. Daima mbele, nyuma mwiko.
Vice, umezungumza nao vizuri sana, lakini ambacho sio cha kusahau, weekend hii pekee ndio mnacheza na mashabiki. Sijui kama unafahamu hilo.
Mchezo wa mpira wa miguu ni nidhamu. Mashabiki wetu wamekuwa na nidhamu katika kuhakikisha wanashangilia kwa kuiunga mkono timu yao, na mimi naamini hata kesho watashangilia pale uwanjani kwa nidhamu kubwa sana na kuelekeza nguvu yao kwa kuwapa hamasa wachezaji wetu.
Vice, nikushukuru sana kwa wakati wako. Nimekuwa na wakati mzuri, nafikiri nimepata nilichokitaka, na hata wana michezo na mashabiki wa Young Africans pia watakuwa wamepata hii elimu ambayo umeitoa.
Nakushukuru sana Diego, na karibu tena.
Siku moja tualike Zanzibar kule sasa tuje.
Tutakwenda na Zanzibar.
Sawa. Bana, huyo ni makamu rais wa Young Africans Arafat Haji. Tumezungumza mengi tangu tumeanza mpaka hivi tunafika ukomo. Ilikuwa ni kwa ajili ya kuzungumzia mchezo wa kesho wa ligi ya mabingwa Afrika wa mwisho kwenye hatua ya makundi, ambapo Young Africans wakifanikiwa kuchukua alama tatu wanakwenda robo finali ya michuano hiyo. Sanjari na hayo, tumezungumza mengi kuhusu dirisha hili dogo la usajili, wachezaji ambao wapo Young Africans kwa sasa, sababu za Young Africans kutokuuza wachezaji wao sokoni na vingi ambavyo umevisikia, malengo pamoja na maoni yake kama Vice President wa Young Africans. Na la ziada, nafikiri utakuwa umepata kile ambacho kilikuwa kinakutatiza kwa namna moja ama nyingine. Hii ilikuwa ni exclusive interview na makamu wa rais wa Young Africans Arafat Haji. Naitwa Diego, picha na Paul Trend, Mpenja TV, tunazungumza michezo. Asante na kwaheri.